Bana, baada ya kumsikiliza Sania, mtoto aliyekuwa star maarufu nchini Agness Masogange, sasa hivi tupo na bwana Sabri. Sabri kama ufahamu ndio alikuwa mzazi mwenza wa Agness Masogange. So tumefika hapa naye tumemkuta. So huyu ni baba mtu na Sania, naye ana dakika zetu kadhaa za kupiga naye story kujua mawili matatu kuhusiana hichi ambacho kimetuleta hapa. Mzee, inakuwaje?
Ah, fresh, mambo vipi?
Bali mambo poa, shwari.
Fresh za siku, fresh kabisa.
Mzuka mwingi. Kwanza nataka nifahamu ilikuwaje ulikuwa kwenye mahusiano na Agnes aliyekuwa kwa star, watu wakufahamu, au ulikuwa tu mtu wa kawaida?
Mimi na Agnes tulianza na siku nyingi, tulianza kabla hajakuwa star mpaka anakuwa star. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunajuana siku nyingi, sio?
Okay, sawa. Na kipi hasa kilikuwa kinakupa changamoto kwa kipindi kile kudate na star aliyekuwa sio star? Maana kipindi tunaona mastar wengi wao watu wao ni mastar wenzao. Wewe ilikuwa inakupa changamoto yoyote kudate na Agnes afu kishapata umaarufu?
Mimi kwangu sikuona changamoto kwa sababu mapenzi hayachagui uwe nani wala nani. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote.
Hapa nilikuwa nauliza mashangazi kuhusiana na labda kama wanapata support yoyote kuhusiana na wasanii au watu wa karibu waliokuwa na Agness Masogange enza uhai wake. Walikuwa watu wa karibu sana. Vipi, mnapata hiyo support bado au wasanii bado ni washikaji zako au ambao walikuwa na ukaribu na Agness Masogange automatically leo pia walikuwa rafiki yao? Mnapata hiyo support?
Huyu mtoto mimi baba yake au shangazi zake au watu wengine hata kuja kumsalimia, kumuona, kumuulizia hali, nafikiri inatosha. Ushanielewa? Sio lazima useme mtu aje sijui labda atake kumpa kitu au nini, hapana. Huyu mtoto ni jukumu langu mimi na ndugu zangu kumlea. Kwa hiyo ikitokea mtu kaja kumuona, fine. Ikiwa hajaja pengine naye mambo yamembana, kwa sababu tunajua maisha, kila mtu anahangaika kwa namna yake. Kwa hiyo hakuna tatizo baina yetu na hao watu, wote tuko vizuri. Kama wanapata nafasi, saa nyingine wanapiga simu kuulizia, saa nyingine ndio hivyo, mtu anakuwa yuko busy kabano na mambo yake. Kwa hiyo tuko fresh yani.
Kwa fresh kwa maana wanasaidia au wanatoa support kwa namna moja au nyingine.
Sijakuelewa, labda wewe unamaanisha nini unaposema kusaidia? Ndo yani sijakuelewa mantiki yako, yani kusaidia vipi? Kusaidia kwa sababu mtoto anasaidiwa na baba yake na mama yake. Especially labda na ndugu zako wewe au ndugu zake mama yake. Hao ndio watu wenye jukumu la kumsaidia mtoto. Sasa unaposema watu wengine wanamsaidia, sijakuelewa maana yako, unamaanisha nini?
Sabri bana. Wanasaidia labda kwenye masuala labda ya shule, vipi wanatoa labda ya shule, kuna madaftari, kuna uniform, viatu na hata ukaribu pia upo.
Ndio na mimi nachotaka kukwambia, au sio? Hayo ni majukumu yangu mimi baba yake. Ushanielewa? Mimi ndo majukumu yangu ya msingi hayo. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu mwingine yoyote, ushanielewa? Ikitokea mtu kaja kaleta, hakuna tatizo lolote. Lakini huwezi kupaswa kumlaumu mtu kwa kutokuleta au kwa kuleta, kwa sababu sio jukumu lake, ushanielewa? Ikitokea mtu kaleta, sawa, tutapokea, ushanielewa? Lakini huwezi kutia doubt eti fulani vipi au fulani vipi. So unajua?
Sawa, niambie kama na kazi zozote ambazo alishawahi kuzifanya Agness Masogange, kuanzia muziki, filamu, hata matangazo, unafaidika kwa namna moja au
Hapana. Hapana.
zote zile ufaidiki na chochote?
Ya.
Na ulijaribu labda kufuatilia kupata chochote kitu kutokana na kimiliki ambazo alishawahi kuzifanya mwenyewe?
Hapana, sijafuatilia kwa sababu sidhani kama alikuwa na akimiliki ya hivyo vitu. Kwa hiyo sijafuatilia kusema kweli.
Kitu gani hasa ambacho unakimiss kutoka kwake mpaka sasa hivi?
Na mimi si vitu vingi. Yule mzazi mwenzangu sometimes tunatakiwa tushauriane kwenye kulea mtoto, lakini sasa hivi nimebaki peke yangu, sio? Kwa hiyo na miss hiyo, na miss pia uwepo wake kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, sio? Sasa hayupo. Kwa hiyo kama vile ambavyo wewe ukiona rafiki yako akiwa hayupo una miss. Kwa hiyo na miss pia. Yeah.
Tumeongea na Sania hapa, moja kitu ambacho anatamani ni kuja kuwa kwenye mambo ya sanaa, ajihusishe masuala ya sanaa, anatamani kuigiza kama alivyokuwa mama yake. Vipi kama mzazi mwenzie anafuata nyayo, anasema mtoto wa nyoka ni nyoka siku zote. Wewe naye mzazi unataka tusikie, ungetamani pia mwanao kumuona huko?
Mimi baba napenda chochote mwanangu anachopenda yeye kufanya. Mi kazi yangu ni kumsupport kuhakikisha afike pale anapohitaji yeye kufika. Kwa hiyo kama yeye anapenda hivyo vitu na mimi nao uwezo wa kumsupport, basi nitamsupport iwe kwa nia njema. Lakini cha kwanza sasa hivi tunachofocus masomo yake. Asome kwanza kwa bidii, kuna sehemu akifika hivyo vitu vipo tu. Bado ana nafasi kubwa, bado mdogo, anao nafasi, anao muda mwingi wa kufanya. Kwa hiyo kwanza Tuna focus kwenye masomo yake. Akisoma akifika sehemu fulani basi tuendelee. Yeah.
Tamani pia kuwa star kama mama yake, na ustar sasa hivi tunaona una changamoto nyingi sana pia.
Mimi kama nilivyokuambia, mimi sina mashaka na mwanangu. Kitu ambacho yeye anapenda, mimi kama mzazi kazi yangu kumsupport kuhakikisha anafanikisha ndoto zake. Ushanielewa? Sio tu star. Hata kama atapenda kuwa polisi, mwanajeshi, mimi bado kama baba nahitajika nimsupport yeye kufikia ndoto zake. Kwa hiyo kama ndio ndoto zake, na mimi kama baba yake sina budi kuhakikisha mwanangu anafurahia kwenye maisha.
Pia ametugusia hapa kuhusiana na star kama Irene Uwoya, huwa anawasiliana naye, anapigana moja labda kumkutanisha na Irene Uwoya. Tunakumbuka Irene Uwoya alikuwa na Agness Masogange pia.
Kwa sababu mtoto anakaa na shangazi zake, kwa hiyo sometime wanawasiliana wakiwa huku na shangazi zake without me kuwepo, ushanielewa? Kwa hiyo kama anawasiliana nao anaweza kwenda.
Hivi kwani mwanzo ulikuwa kimya sana, ulikuwa cool sana, hutaki hata kufahamika?
Kwa sababu ndo maisha yangu mimi hapo hivyo, wala sijashtuka na kuona sijui niwe nini au nini. Mimi mwenyewe napenda hivi ninavyokuwa kimya, ndo kwangu nakuwa comfortable zaidi.
Kwa sababu mimi najua kwa platform kama hiyo ingekuwa bado wengine wangekuwa ni mbele mbele sana kwenye kamera, bana mimi ndo mtu wake, nipo tu, ameniacha nini.
Sasa wao wanapenda hivyo, mimi sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo mimi nafurahia maisha ninayoishi pia. Kwangu niko safi. Cha mwisho labda kumuombea mtoto wote, mimi, nyinyi, marafiki zake, ndugu zake wengine wote tumuombee mtoto. Unajua kwenye kulea mtoto sio jambo rahisi. Tunahitaji dua na kumuomba sana Mwenyezi Mungu amfikishe malengo yake. Kwa hiyo ndugu, jamaa, marafiki, ushanielewa, friends wote kwa pamoja tumuombee akuwe mtoto mwema, awe mtoto mwenye maadili na afanye yale yaliyokuwa mema, ushanielewa. Na kama anataka hizo ndoto zake, basi wamsapoti watu waliokuwepo katika sehemu ambazo wanaweza kumsapoti, basi na wao wamsapoti kwa namna moja ama nyingine. Ya
Ila mwisho nataka nikusahau. Kuna changamoto ambayo anapitia Sania labda ambayo unakutana nayo au shangazi zake amekutana nayo, changamoto yote za kimaisha.
changamoto za vipi labda?
Yaani changamoto yote yani kimaisha, changamoto tunajua ziko nyingi tu, yani yoyote ile.
Binadamu anakutana na changamoto, ushanielewa. Kuna changamoto ile ya makuzi kwa sababu hana mama. Kuna vitu sometime anavikosa. Ushajua? Najua mama anakuwa sometime kama rafiki yako, kuna vitu vingi unaweza kumwambia ambavyo mimi hawezi kuniambia kama baba yake. Ushanielewa? Lakini tu kitu kizuri, shangazi zake wapo, wako naye pamoja, ana uwezo akakaa nao, akazungumza nao kama ana changamoto zake. Lakini changamoto mimi nafikiri zile za kibinadamu ambazo kila mtu anakutana nazo. Hana changamoto za kusema kubwa hivyo, hapana. Changamoto zile za kawaida ambazo kila mtu anakutana nazo kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na shangazi zake ndio kama mama zake, wako naye karibu sana na ndio wao wanakaa naye. Umeona? Mimi kama hivi tunakuja kumuona na nini, nikimaliza naondoka zangu. Lakini shangazi zake wanakaa naye na wanaongea naye vizuri. Nafikiri kila kitu kwake kiko sawa. Yeah.
Na ile ambayo kama ilileta mtafaruku kidogo, ambayo unyosha maelezo kwamba zile sadaka au rambirambi za hazikufika kwa familia, zimepigwa juu kwa juu, wengine wanasema zilidokolewa dokolewa, udukuzi ulifanyika hapa na pale. Kama ndio ulikuwa mzazi mwenza na unaweza kutunyoshia maelezo kuhusiana na hili?
Yani hilo nikwambie kitu kimoja. Unajua mtoto ana familia pande mbili. Kuna sisi ubabani kwake na wapo mamani kwake. Ila sisi ubabani kwake hatukuwahi kuziona hizo rambirambi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kapewa au hajapewa. Pengine labda imepelekwa umamani kwake. Ushanielewa? Lakini huku babani kwake ambapo anaishi mtoto sisi hatujaona. Lakini pengine kwa vile msiba ulifanyika umamani kwake, labda imepelekwa kule umamani kwake. Lakini kwa kuwa huyu sisi ni mtoto wetu, hatupasi kuuliza wala kufuatilia hilo. Sisi tuko na mwanetu, tunamlea, maisha yanaendelea mbele. Sasa ndo nakwambiaje? Sisi tuko sehemu mbili, kuna umamani na ubabani. Na msiba ulifanyika umamani kwao. Ushanifahamu? Sisi huku hatukuletewa. Pengine imepelekwa umamani kwao. Kama imepelekwa umamani kwao labda huko, lakini huku sisi hatukuletewa hiyo. Na wala sisi hatuulizii wala hatutaki kuulizia, kwa sababu sisi kumlea mtoto ni jukumu letu.